Unakwenda wapi saa hizi?
Mzee Fufu, nadhangu dukani kununua sigara.
Wewe bwana ujue una matatizo. Saa hizi saa ngapi?
Sasa hivi ni saa 5.
Sasa saa 5 hii kuna maduka gani huko?
Kuna duka hapo mbele hapo.
Ana shauri yako, nenda.
Ah.
Ila mlango wangu urudishe.
Sawa Mzee Fufu.
Hebu subiri kwanza nikusaidie. Wewe kila siku geti unafungua. Leo vipi? Kazi kusumbuana sumbuana. Tu mtu masigara sigara. Masigara sigara kila siku. Ndio manini? Mjinga wewe na nusu. Jinga na nusu. Eh. Wewe. Kwanza nikumulike.
Samahani Mzee Fufu.
Eh. Eh.
Kivuli, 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 kivuli cha Kanumba. Kivuli, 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 kivuli cha Kanumba. Hatia juu ya hatia, hatia. Kivuli, oh kivuli, kivuli, kivuli cha Kanumba. Kivuli, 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 kivuli cha Kanumba.
Wewe Celesta. 45. 45.
Mzee Fufu.
Unataka kuniharibia mimi kibarua changu?
Hapana Mzee Fufu. Taki ustaki. Itabidi ubinti atoke humu ndani leo.
Wewe 45, wewe una matatizo wewe. Eh? Wewe una matatizo. Eh? Hebu jiulize. Watu wote wanatakiwa wasitoke. Wewe unakwenda wapi?
Mzee Fufu, narudia tena nakwambiaje? Huyu binti inabidi atoke usiku huu na leo leo. Na ukiendelea na kidomodomo chako takufanya kitu kibaya sana.
45 wewe una matatizo mjukuu wangu. Hawa wanawake sio watu wazuri. Mtoto mke utakufa peke yake. Wewe unataka kunidhuru mimi kwa sababu ya mwanamke kweli wewe? Hivi unamaanisha?
Nasemaje, wewe ni mzee, mimi ni kijana. Ukiendelea maliza.
45, sikiliza kijana wangu. Mimi tayari nimeshazeeka. Nina mke wangu ana ujauzito. Eh? Nina watoto wadogo wadogo. Nisije nikawaacha yatima. Baba wewe, unachotaka kufanya fanya wewe mwenyewe. Mimi naondoka.
45. 45.
Ndio madam.
Wewe 45. Unataka kufanya nini? Nakuuliza unataka kufanya nini?
Hamna kitu madam.
Kwa nini mnapiga kelele katika nyumba yangu? Tena usiku. Mmeigeuza nyumba ya vichaa, si ndio?
Hapana.
Unataka kukiuka maadili ya kazi, si ndio?
Hapana.
Sasa sikia nikwambie. Ukiendelea na tabia yako, nitakukusanyia vilago vyako na uondoke kwenu. Nadhani umenielewa. Na wewe ni nani? Lista.
Unataka kwenda wapi? Tena usiku. Kama unakumbuka siku ya kwanza nilikwambia huwezi kutoka humu ndani abadani asilan mpaka mimi nitakapokuruhusu. Unakiuka maadili ya kazi na wewe, si ndio? Umechoka kukaa hapa eh? Potea. Potea! Wewe 45. Kesho asubuhi tuonane.
Sawa.
Nini? Namuita dada Lulu sasa hivi. Mjinga.
Toka. Piga.
Kivuli la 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 la, oh kivuli la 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 la, kivuli kivuli cha Kanumba, kivuli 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 cha Kanumba.
Mzee Fufu. Shikamoo. Mzee Fufu, shikamoo. Samahani sana kwa yale ambayo yalitokea jana usiku. Samehe kwa yale yalitokea jana usiku.
Ah, kumbe unajua kuomba msamaha.
Ndiyo Mzee Fufu.
Haya, yule binti ilikuwaje jana?
Mzee Fufu, yule binti anateseka sana humu ndani.
Wewe ni mjinga na nusu. Wewe anateseka sana, wewe unajuaje? Mambo ya watu yaache ya watu.
Ukweli uliojificha nyuma ya panzia, hatia juu ya hatia, moyoni simanzi, furaha imetoweka, kila siku huzuni, nimemisi kucheka, nyumbani kila siku vita, kurudi na sita, kazini kumewaka, dunia ina visa jamaa, kazini kumewaka, dunia ina visa jamaa. La, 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 la.
Nani wa kusema mkweli ni nani? Baba wa kufikia.
Dada, chakula tayari. Rista, naomba unisikilize kwa makini. Hebu jaribu kuwa mwazi kwangu. Nitaitunza siri yoyote utakayoniambia. Lakini kama utakuwa mwazi mbele ya uso wangu, hebu niambie, kwa nini ulihitaji kutoroka? Wala usinifiche kitu, kwa sababu inawezekana nikawa sijui, lakini nikahitaji kujua zaidi.
Siri,
Mama yangu aliwahi kuniambia mfata mke ufa peke. Sasa wewe utakufa peke yako. Unawezaje kuingilia mambo ya watu ambayo wewe hayakuhusu? Na siku zote mwacha lake mfata la mwenzake anapotea. Wewe umeacha la kwako, umefuata la mwenzako. Wewe anakuhusu nini mambo ya umule ndani? Halafu wale ni matajiri. Haya, saa hizi wao wanakunywa chai ya maziwa, wewe umeng'ang'ana hapo nje. Haya, jana ile usiku ulikuwa unataka kuniua wewe. Mimi saa hizi ningekuwa marehemu.
Ningewacha mke wangu ujauzito, eh? Vitoto vile vidogo viwiliwili na kale kabinti kamoja kashule. Huo ni ujinga 45. Sasa haya kakazi,
Mzee Fufu, kibarua changu mpaka sasa hivi kinaelea elea tu muda.
angalia sana, angalia sana. Hii nyumba unaoiona hii ni ya matajiri. Mambo yao yaache kama yalivyo. Shauri yako, mimi nimekusamehe.
Asante sana Mzee Fufu kwa kunisamehe. Mimi naenda.
Haki iliyopotea, iliyopotea ya.
Dada, sidhani kama unaweza kuniuliza swali kama hilo, kwa sababu katika watu wanaosukuma mkokoteni na wewe pia unaosukuma mkokoteni huo ili uende sehemu tofauti.
Nani wako?
Ina maana una akili kunishinda mimi, si ndio?
Hapana dada, maana yangu ni kama unanitesa, unaninyanyasa na pia ulidiriki kuwatuma watu wanitoe uhai wangu, na nikitoka unaniuliza naenda wapi. Ina maana nyumbani kwako haunihitaji.
Hapo ndo nimegundua kwamba wewe akili zako ni ndogo kama utumbo wa sisimizi.
Sawa, na mimi nimejua kumbe wewe una akili kubwa kama za ng'ombe, na pia nakushangaa sana, unaonyea mkono ambao unataka kukusaidia huko mbele.
Lista, unavuka mipaka. Tena unavuka mipaka mikubwa sana. Sasa subiri nikuonyeshe. Nisikilize nikwambie.
Naomba unisikilize. Kama utaendelea na hii tabia, ipo siku nitautoa uhai wako.
Maisha manyanyaso, madhalilisho, vilio, siri, siri za kificho, haki iliyopotea, iliyopotea ya. Nani wa kusema mkweli ni nani?
Kaka, kila kitu tayari nimeshakiweka sawa na nishatafuta vijana wa kufanya ile kazi.
Vijana gani hao unaozungumzia?
Chris, kwa hiyo unataka kila nikija ofisini kwako ndio tuwe tunaliongelea hili swala mara kwa mara, si ndio? Eh? Hivi Chris, kwa nini uko active wewe? Eh?
No. Nadhani unatambua kichwa changu kinabeba mambo mangapi. Ni kitu cha kusema tu kwamba bwana hiki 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 hiki.
Ni swala la mama yake Lilian.
Hebu subiri kwanza. So hapa ni ofisini, sio unapojisikia kuongea chochote kile unaongea. Sisi tunaelewana? G. Wapigie simu hapo control room. Waambie wazime kamera zote hapo. Afu pia mpigie fundi aje kabla ya dakika 30. Aje moja kwa moja hadi hapo ofisini. Kuna tatizo limetokea. Sawa. Sawa. Aya, nakusikiliza. Naomba nisikilize Linda. Hayo maswala unayozungumzia sio popote unapokaa unazungumzia hivyo vitu. Tambua hapa kuna CCTV kamera. Na hayo maswala unayozungumzia ni hatari.
Siri, siri za kificho, haki
Kweli umeingia pabaya. Kwa hiyo Lista amekuwa Lista nguo nyeusi.
Ndiyo,
Pole sana.
lakini unakumbuka ile siku nilivyokupigia simu kukuulizia Lista na ukaniambia kuwa Lista upo naye na nikaongea naye
Lakini pia mimi mwenyewe nilikuwa na Lista, lakini sikutaka kukwambia chochote kile.
Una roho mbaya sana Lili. Kwa hiyo mimi umeniacha mimi naishi na msukule sijui jini.
Kivuli.
Sijui umeelewa. Na unatambua sheria ya Tanzania, kila kampuni lazima iwe na CCTV camera. Ili jambo lolote linapotokea ili waweze kulimonita. Haya, niambie, ikitokea na kutokea utakimbilia wapi?
Sasa sikia. Iko hivi. Wale vijana niliowatafuta nimeshawatumia hela kwenye namba zao. Kwa hiyo tujiandae muda wowote, saa wowote. Tuanze kujiandaa kwa kilio na kuomboleza. Kwa sababu mama Kelili yani anaenda kufa.
Oh my God. Kwa hiyo naenda kuwa kiumbe ambacho hakina hatia.
Hatia? Chris, be serious.
Hatia juu ya hatia. Hatia.
Kuna Lista nguo nyeusi na Lista mfanyakazi wangu wa ndani, lakini nitadili nayo. Lakini kuna siri inaendelea katika familia yangu, kwa sababu kipindi naanza mahusiano na Chris nimeshangaa tu vup bin vup, tayari tumeshafunga ndoa.
Sasa si bahati.
Ni bahati kweli, lakini mi naona hii ndoa kama ni ya dhamana.
Ya dhamana?
Ndoa ya dhamana, maisha manyanyaso, madhalilisho, vilio.
Naomba unisikilize Linda. Wakati mwingine mimi na humanity. Sijui umenielewa.
Naona na ni kwa kuwa mama mtu. Lakini mimi I'm just focused for money.
Anyway, fanya unachojisikia kufanya.
Hatia juu ya hatia, hatia, hatia.
Nisikilizeni, nisikilizeni. Kwanza tulieni, sawa? Linda, tulia. Linda, hebu tulia kwanza. Sawa? Huo uoga wenu haiwezi kuwa suluhisho. Naomba mnisikilize. Linda.
Kivuli, la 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 la, oh kivuli, la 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 la, kivuli, kivuli cha Kanumba, kivuli, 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 kivuli cha Kanumba.